E bwana, hivi kumbe mtu akiposti maybe kitu chake kwenye mitandao ya kijamii sometime waga ni kero kwa wengine, kwa sababu sasa hivi nimetoka kukuletea story kwamba Diamond bwana sasa hivi design kama anakuwa anafanya kazi ya kuonesha watu mali ambazo anazo. Lakini sasa baada ya kuposti hizi video naona kuna watu ambao design kama hawapendezewi na hicho kitu ambacho Diamond anakuwa anakifanya, au sio? Na nimejaribu kupita pita kwenye page tofauti tofauti huku kwenye ukurasa wa Instagram nakuta wale mashabiki au wale fans wa Harmonize pamoja na Alikiba design kama wanamponda sana Diamond. Kama kuna hapa ameposti picha pamoja na video ambazo zinaonesha nyumba pamoja na gari ambazo Diamond anazimiliki, alafu na kusema kwamba kwani kaka yenu ana matatizo gani jamani? Kwani kaka yenu ana matatizo gani jamani? Yaani manake akimaanisha kwamba kaka yenu Diamond ana matatizo gani jamani? Sasa hudo tu V8 ndo anapiga kelele nato. Sema vipi baba, mbona Rolls Royce hatuioni au ndo iko wapi sasa? Anasema kwamba au bado haijafika hadi leo. Unaona kwamba design kama huyu hapa amesema kwamba huto tu V8 namba tu nato ndo napiga nato kelele. Unajua gari ambayo ni V8 jamani, si ya kizembe, ijapokuwa huyu hapa amesimplify na kuonekana kuisema kwani huto tu V8 ambayo tunato ndo napiga nato kelele. Alafu anamuuliza sema vipi baba kuhusiana na Rolls Royce, mbona tuione iko wapi? Au ndo bado haijafika hadi leo? Kama ambavyo tunajua kwamba hapa jujuzi kulitokea na skendo kwamba Diamond kavuta gari aina nyingine ya Rolls Royce, kitu ambacho kilikuwa kwenye ndoto yake kabisa. Na unajua mtu akiwa na ndoto ya kitu fulani, au sio? Kwa hiyo lazima aitimize. Sasa baada ya pale hiyo gari design kama haionekani tena, hata mimi mwenyewe najiuliza kwamba ile gari iko wapi, lakini sio kesi, sio issue ya kwanza kumshambulia mtu kwamba kuhusiana na kile kitu ambacho kakiposti. Naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Kuna hapa kwanza anasema kwamba si unaongea tu kufurahisha wana, unamkubali, lakini sema ukweli utabaki tu kwa ukweli. Ni hatua kubwa na ana kila sababu ya kufurahia matunda yake, hata kama kwako ni kidogo, lakini kwake ni furaha kubwa sana, na ndio maana anajivunia. Wewe endelea tu na udaku, ndo riziki yako ya kuponea. Au sio? Kwanza anasema kwamba ni kitu ambacho anaongea tu kujifurahisha, yani kwamba kuziita zile gari aina V8 kwamba huto tu V8 twako ndo unatupigia kelele. Huyu hapa anasema kwamba unaongea tu kwa kujifurahisha, lakini ukweli utabaki tu kuwa ukweli, kwamba ana kila sababu ya kufurahia matunda yake na ni hatua ambayo ni kubwa sana. So anasema kwamba japokuwa kwako ni kidogo, lakini kwake ni kitu kikubwa sana cha kujivunia. Kuna mwingine akasema kwamba amesema bado hizo mbili. Kuna mwingine akasema kwamba mbona una wivu sana wewe wakati baba yako amezeeka bila hata kununua RAV4. Kwamba eti baba yake amezeeka bila hata kununua RAV4, au sio? Lakini design kama mimi nashangaa why, yani mtu ameposti kitu chake alafu design kama watu wanaongea vitu vingi kweli. Akukomea hapo, akaja tena kuposti nyumba ambayo sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni ya Diamond, au sio? Ya nyumba fulani hivi ambayo ni kali kweli kweli, na kaandika kwamba najua hapa kuna watu watasema jamaa ni nyumba kanunua. Naona kabisa, yani wakati mtu akapangisha tu, unaona kwamba najua hapa kuna watu ambao watasema kwamba hii nyumba ambayo Diamond anaishi ni kwamba kanunua, lakini kumbe kapangisha. Lakini by the way naye alishawahi kusema kwamba ile nyumba amepanga, au sio? Hajanunua. Sasa huyu hapa anasema kwamba najua kuna watu ambao watasema hiyo nyumba kanunua, wakati jamaa kapanga tu. Kuna mwingine akasema kwamba alafu watataka kumlinganisha jamaa fulani hivi ambaye yeye kanunua kabisa HQ yake, kwamba hapa nahisi sasa anataka kusema kuhusiana na Harmonize au Alikiba kwamba najua mtataka kumlinganisha Diamond pamoja na wale jamaa wakati wale jamaa wenyewe wamenunua kabisa nyumba zao. Huyu hapa naona comment za watu hapa ni nyingi mno. Kuna hapa anasema kwamba inapaswa tu utumie akili, kila mwezi anatoa milioni 40 kama kodi TRA. Sasa jiulize yeye pato lake la mwezi ni shingapi? Kwamba hebu tumia tu akili, kama Diamond anatoa zaidi ya milioni 40 kwa mwezi pale TRA kama kodi. Sasa anasema kwamba jiulize pato lake kwa mwezi ni shingapi. Kumbuka kaajiri watu wangapi ambao kila mwezi anawalipa mishahara. Huu mjengo wa Diamond Platnumz ni miongoni mwa vitu vyake vya hadhi ya chini sana.
Kwamba eti huu mjengo ambao Diamond anaishi ni miongoni mwa vitu vyake, lakini vyenye hadhi ya chini sana. Anasema kwamba jiulize Diamond analipa watu wangapi, TRA analipa milioni 40 per month, na ujiulize kwamba ye pale alipo anaingiza pesa shingapi. Kuna mwingine akasema kwamba Chibu kanunua nyumba South Africa, sembuse kwao Bongo, tafakari wewe. Alafu mtoe Sara kwenye maisha ya Konde Boy uone kama Makonde wenu ana kitu pale. Kwamba Chibu au Diamond kanunua nyumba South Africa, sembuse hapa Bongo. Na tunajua kabisa kwamba ile nyumba ya South Africa ni ile ambayo alikuwa anaishi Zari, au sio? Ambayo Mange Kimambi alimwamshia popo kweli kweli mpaka Zari akaamua kutoka kwenye ile nyumba. So huyu hapa anasema kwamba kama Diamond kanunua nyumba South Africa sembuse Bongo, anasema kwamba hebu tafakari bwana, alafu mtoe Sara kwa Harmonize, alafu uone kama Harmonize anabaki na kitu. Wengi wanaamini kwamba Sara ndo anampa maisha Harmonize. Sasa huyu hapa anasema kwamba mtoe Sara kwa Harmonize alafu muone Harmonize kama atabaki na kitu. Kuna mwingine akasema kwamba wewe naye kapangisha yako kali kama ile, alafu tuone kama utaweza kuhimili kodi yake. Kwamba kama kweli mtu anajiamini basi na akapange nyumba yake au nyumba tu ya mtu kali kama ile, alafu aone kama anaweza kaimili bei yake. Kuna mwingine akasema kwamba na wewe pangisha yako. Kuna mwingine akasema kwamba ila wewe sio mzima. Kuna mwingine akasema kwamba sio mchezo jamani, acheni ile kodi ambayo nalipa pale ni ndefu sana. Kuna mwingine akasema kwamba wewe unataka tu comment basi, hiyo ni chuki. Kuna mwingine akasema kwamba umepaniki. Kuna mwingine akasema kwamba sasa wewe unamfananisha kwamba sasa wewe unamfananishaje Diamond pamoja na Harmonize jamani, baba na mtoto wapi na wapi? Unaona kwamba unamfananishaje Diamond pamoja na Harmonize. Kuna mwingine akasema kwamba alafu wewe hebu nenda ukalale huko. Kuna mwingine akasema kwamba huyo mtaishia kumlinganisha, hafanani na yoyote, ni wivu tu. Kwamba Diamond watu wataishia tu kumlinganisha, lakini hafanani na yoyote, ni wivu tu. Kuna mwingine akasema kwamba kwani akinunua tatizo liko wapi kama hela sanazo? Kuna mwingine akasema kwamba kapanga shingapi na mmiliki ni nani? Please naomba majibu. Kuna mwingine akasema kwamba ila Mondi kapanga jamani. Kwamba eti ile nyumba ambayo Diamond kapanga ni nani mmiliki? Na huyo mmiliki mbona anaonekana kama design kama ana pesa ndefu sana, kwa sababu kulipwa na Mondi si kitu cha kizembe. Kuna mwingine akasema kwamba ushawahi kuona benki ina jengo lake imejenga lenyewe au nao hawana hela za kujenga? Kwamba ushaona benki ina jengo lake kwamba imejenga yenyewe au ndo na wao hawana hela? Kwani jamani benki aga pia wamepanga kumbe? Okay, nilikuwa sijui hicho kitu. Naona hapa nafumbuliwa macho kwamba benki pia waga wanapanga. Sasa huyu hapa anasema kwamba ushawahi kuona benki ina jengo lake ambalo wamejenga wenyewe au na wenyewe pia hawana hela za kujenga? Kuna mwingine akasema kwamba kumbe na wewe ni mbu tu. Kuna mwingine akasema kwamba sijui kama wewe dada utaolewa. Mwenye page jamani ni mwanamke, so huyu hapa anadai kwamba sijui kama wewe dada utaolewa, au sio? Kutokana na the way ambavyo anamfuatilia Mondi na nini, lakini nadhani huu tu ni ushabiki ambao upo, au sio? Ya mtu yoyote anaweza akafanya na maisha mengine yakaendelea, so hakuna cha kupanic, hamna cha nini, maisha bado yanaendelea, peace and love itawale. Lakini sasa design kama watu wengi design kama wanachanganyikiwa baada ya Diamond kuonekana kupost hizi vitu na nini na vitu kama vile, au sio? Drop comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.